Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo tunaendelea na jalsa yetu ya kila Jumatano, na jalsa yenyewe unwani yake ni Arbauna Majlisan fi Tarbiyati al-Imaniya, vikao 40 katika malezi ya kiimani. Na tulieleza mukaddima wakati wa kikao cha kwanza umuhimu wa kulea imani, umuhimu wa kuikuza imani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameturaghibisha katika swala la kujadidi imani, jaddidu imanakum, ifanyeni upya imani yenu, kwa sababu imani ya mwanadamu siku zote ina tabia ya kupungua. Sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tunaamini kwamba imani ya mtu inazidi na inapungua. Yazidu al-imanu bi ta'ati llahi subhanahu wa ta'ala, imani ya mwanadamu, imani ya Muislamu huzidi ikiwa mtu yuko kwenye kumtii Allah, ikiwa mtu yuko kwenye taa ya Allah, imani huwa inakuwa, na imani hii huwa inapungua, yanqusu bimaasiyati llah, imani inapungua pale mtu atakapoingia katika kumwasi Allah. Ndio maana Allah akatusomea akatutajia aya kwenye Qur'an, barrana ala qulubihim, huwa kuna dosari fulani linaloingia pale mtu anapotenda maasi. Pale unapomwasi Allah tabaraka wa taala, huingia weusi katika moyo wako. Ule weusi ukishaingia hufinika weupe wa imani. Sasa ikafika wakati ulikuwa ukiyafanya mambo ya maasi kwa wazi, kwa siri, ikafikia daraja ikawa unamwasi Allah mbele za watu wala tubali wala hujali. Sasa ili imani zetu zikue, na faida ya Muislamu imani yake kukua ni kwamba atapata zawadi, atapata hadaya kutoka kwa Allah, na zawadi tokayo kwa Allah azza wa jalla ni mtu kupata maisha ya raha na furaha kwenye dunia yake, na mtu kupata faraja vile vile ndani ya kaburi na siku atakayokutana na Mola wake. Katika jalsa ambayo tulikuwa nayo ya mwisho, tulikuwa tumefika kwenye majlisu rabi, tulifika kwenye kikao cha nne, tukasoma kikao cha nne, na leo biidhnihi taala tutaanza kusoma kikao cha tano, majlisu alkhamis. Majlisu alkhamis, kikao cha tano, unwani yake kinasema salatu dhuha. Salatu aldhuha. Tulitoka kwenye kikao cha nne ambao ulikuwa tunafundishwa arrawatib, zile swala za sunna ambazo ni ratib zinafuatia faradhi. Kwa hivyo leo tutazungumzia salatu dhuha. Adhuha ni muda au ni wakati unaopatikaniwa kuanzia baada shuruq. Baada shuruq. Baada shuruq ni pale jua linapokuwa linachomozeka baada ya swala ya alfajiri. Kwa hivyo jua litakapotoka pale, kuna sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameturadhibisha, baada shuruq mtu anaswali raka mbili. Ni miongoni mwa sunna ambazo sunna hizi wengi katika Waislamu wanazikimbia. Tofahamiana, wengi katika Waislamu hawazijui, wengi katika Waislamu sunna hizi wanazikosa. Kisha baada ya hapo kuna sunna ambayo inaitwa salatu dhuha. Tofahamiana? Sasa dhuha ni huo wakati unaopatikaniwa kati baada shuruq mpaka wakati wa dhuhuri. Hicho kipindi ndio wakati wa dhuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Abi Huraira, warada an Abi Huraira wa Abi Dardai wa Abi Dharr radhiyallahu anhuma Hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu minhum yaqul, afwan, hawa miongoni mwao hawa masahaba tuliowataja, kila mmoja miongoni mwao anasema, katika hawa masahaba tuliowataja, tumemtaja Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, tukamtaja na Abu Dharri na tukamtaja na Abu Darda, ni katika wale masahaba vikongwe wakubwa. Kila mmoja katika hawa masahaba watatu anasema hivi, yani hii riwaya inamaanisha kwamba hawa masahaba wote watatu wamepokea kutoka kwa Mtume. Asema ausani khalili bithalathi, amenihusia mimi rafiki yangu. Khalili ni mtu rafiki wa karibu mno. Khalil ni mtu rafiki mno, na wako baadhi ya mitume waliosifiwa kwa sifa hii. Miongoni mwao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam amesifiwa kwa sifa hii ya kwamba yeye ni Khalilur Rahman, yani ni rafiki wa Allah, ni kipenzi wa Allah. Na hawa masahaba walikuwa ni vipenzi kwa Mtume. Hawa masahaba walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema ausani khalili bithalathin, amenihusia mimi kipenzi changu, yani anakusudia Mtume kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, rakatei dhuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amenihusia mimi kuswali rakaa mbili za dhuha, ule muda tuliotaja kuanzia saa 3 hapo, saa 4, saa 5 mpaka kufika saa 6, mpaka kufikia pengine muda wa saa 6:30, hicho chote ni kipindi cha dhuha. Tafahamiana? Katika nyasia ambazo wamehusiwa masahaba, nasema amenihusia kipenzi changu rakate dhuha, mimi niwe nikiswali rakaa mbili za dhuha, swala ambao watu wengi wanaikimbia. Kisha akasema wasiyami thalathati ayyam min kulli shahr, na kufunga siku tatu katika kila mwezi, katika zile siku tunazoziita ayyamul bayd, siku nyeupe. Hao masahaba wanahusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wasia watatu wanasema wa an utira qabla an anama, na Mtume amenihusia mimi kipenzi changu ni swali sala ya witri au nifanye witri kabla sijalala. Na haya matatu bila hakika, bila mjadala wala nini, wengi katika Waislamu hawako. Muislamu akiwa ameswali swala tano, basi huona amemaliza kila kitu, na pengine akaswali ile kablia, raka mbili za kablia, pengine akaongeza akaswali na baadia zile rawatib. Sasa basi aona mimi nishamaliza sunna zote, nishamaliza kila kitu katika ibada. Lakini kuna sunna ni nyingi jamaa, Tukitangaza sunna maana yake tuyatangaze mpaka haya yawe yakiwa ni tatbikia katika maisha yetu. Itakuwa ni masikitiko mtu akitangaza sunna pengine mwezi mzima kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 30 au tarehe 29 hajawahi kuswali rakaa mbili katika siku zote hizo. Sasa itakuwa ni sunna ya vipi? Tafahamiana? Au pengine mwaka mzima kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja hajawahi kufunga siku tatu katika mwezi, siku tatu zile nyeupe hajawahi kufunga. Au pengine kila siku yuwalala bila kufanya witri, bila kusali sala ya witri. Na haya ni katika mambo makubwa ahiba, ni katika mambo makubwa na matukufu. Muislamu hatakiwi kuyakimbia na kuyaacha mambo kama haya. Shekhe anasema ma hiya salatu dhuha, ni ipi hiyo sala ya dhuha? Tumefanya muqaddima, lakini kwenye kitabu pia kumeelezwa mambo hayo. Wama waqtuha, na ni upi wakati wake. Wama thawabuha, na ni zipi thawabu zake. Tuko pamoja? Salatu dhuha ni swala aina gani? Ni upi wakati wake? Na ni zipi thawabu zake? Tukijua vitu vitatu hivi ndio tunaweza kuitekeleza ibada. Tukijua salatu dhuha ni nini, Na wakati wake na thawabu zake, mtu ndio anaraghibikia, mtu anapata ile raghaba ya kufanya. Siku zote kuna kitu kinaitwa targhib wa tarhib. Tarhibi manake ni kuhofishwa na moto. Wewe ukitenda dhambi hili utaadhibiwa hivi. Targhib ni kumpatia mtu nguvu na moyo. Wewe ukisimama na ibada hii, wewe utakuwa uko katika kitengo fulani kwenye thawabu fulani. Aya, anasema Sheikh, hiya rakaatun yarkauha almuslim. Salatu duha ni rakaa ambazo rakaa hizi anazitekeleza Muislam wakta dhuha, wakati wa dhuha, ule wakati nilioeleza mwanzo. Kisha akasema haithu yabdau waqtuha, wakati wa dhuha unaanza min zawali wakti nahi, kuanza kutokea kupenduka jua wakati wa makatazo kuswali, baada shuruq. Tofahamiana, wakati lile jua likichomoza asubuhi, Muislamu hatakiwi kuswali. Likishamaliza kuchomoza kwake, Muislamu sasa anaruhusiwa kuswali. Kwa hivyo kuanzia kipindi hicho chote kinaingia ni katika wakati wa dhuha. Kisha akasema baada tului shams, baada ya kuchomoza jua, haithu yaqdiru bi'ashri daqaiq, baada ya jua limechomoza mtu atakadiria kwa kiwango cha dakika 10. Ijtihadi ya Sheikh Allah muhifadhi. Ila ma qabla adhani dhuhuri, na huwa wakati wa dhuha utaendelea, kukomeka kwake ni karibu na dhuhuri kwa muda bi'ashri daqaiq, kwa muda wa dakika 10 vile vile. Yani baada ya dakika, yani itakapofika dhuhuri, kabla dakika 10 kufika dhuhuri, unahesabu kwamba wakati wa dhuha umekwisha. Kwa hivyo ni kipindi kirefu. Hata mtu ikiwa yuko kwenye kazi ya kuajiriwa aweza kuomba dakika 10 akaenda akaswali raka 2. Na mtu akiwa kwenye kazi yake mwenyewe ndio anakuwa ni aula zaidi. Lakini je, hizo raka 2 twaziwahi za kuswali dhuha? Mara nyingi watu tunapoteza muda wetu mwingi, umri wetu mwingi, pengine hata mtu hana shughuli yoyote hicho kipindi, lakini ameketi tu maskani. Wala sio aibu wewe ukiwaambia wenzako, jamaa pale maskani, bwana, sikilizeni, naona mida saa 3 saa 4 kuna raka 2 bwana za tupite, hebu twendeni tukapige turudi kwenye gumzo. Wala si aibu kusema hivyo. Lakini ukiwaambia wenzako, wengine wataanza kukunong'onia, ashaanza jamaa jifanya shehe. Maanake sisi wa tabia zetu nkuvunjana nyoyo. Sisi tabia zetu nkuvunjana nyoyo, hatupeani ile targhibi ya kufanya khairat. Mtu akitaka kufanya jambo la kheri, twatakiwa tumpatie motisha. Na hapa tuliwahi kuja kuzungumza, nafikiri ile darasa ya kwanza, ya kwamba mara nyingine sisi tukiwaona ndugu zetu wameingia msikitini kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu, ha? Kama nyakati za Ramadhani, kuna maneno watu wasema, amfata tende huyu, amfata. Kwa hivyo yani tunafishana moyo. Tusifanye hivyo. Tunatakiwa tuwe tunapeana raghba, yani unamfanya mwenzako aone ya kwamba kumbe hili ninalolifanya ilikuwa natakiwa nilifanye kila siku. Sasa mtu anaweza akatumia fursa hiyo maskani pale tunakumbushana kwa kazi yoyote mtu ambayo yuko nayo, aweza kujitengea dakika 10 raka 2 za dhuha, unasali na unafata shughuli zako. Asema Sheikh, kullu hadha alwaqti at-tawil, huu wakati wote mrefu, huwa waktu li salati dhuha, wote ni wakati wa sala ya dhuha. Na utaweza kusema katika sunna ambayo ina muda mrefu iliyotengewa ni sunna za usiku na za mchana ni salatu dhuha. Yusalliha mata sha min hadha alwaqt, Muislamu ataswali wakati wote anaotaka kulingana na huu wakati tuliotaja. Mwenye kuswali saa 3 amepatia, mwenye kuswali saa 3:30 amepatia, mwenye kuswali saa 4 amepatia. Ukiswali saa 5 hadi saa 6 pia mtu amepatia, anapata zile fadhila za kuswali salatu dhuha. Asema fa inna thawabaha mutaaddid, thawabu zake ni nyingi thawabu hizi, min ruku'in Kwa sababu ndani yake kuna kurukuu wa sujudin, vile vile kuna kusujudu, na Muislamu anakuwa karibu na Allah tabaraka wa taala anapokuwa amesujudu, unakuwa karibu na Allah subhanahu wa taala. Wa dua, vile vile kuna dua. Umma wahitajia dua zetu, sisi wenyewe tuhitajia dua sisi kwa sisi, hata watoto wetu, wake zetu kwetu sisi, sote tuhitajia dua. Na hakuna dua nzuri ahiba kama mtu yuko kwenye kusujudu pale, ukawa unamwambia Allah tabaraka wa taala yale yako yanayohitajika. Asema wa tasbih wa ghairi dhalika, vile vile ndani yake kuna tasbih, na pale vile uko kwenye kuswali swala ya sunna waweza kurefusha vile unavyotaka, tasbihi waweza kuzileta kwa kadiri unavyotaka. Lakini almushkila kwenye kuswali sunna, sisi ndio huswali utafikiri ni mshale umetoka kwenye upinde wake kuliko kuswali, yani vile tunaswali kwa haraka. Lakini tukiswali swala za faradhi ndio jamaa waweza kuwarefusha watu mpaka watu wakawa wanalala. Na mtu huyo huyo akiswali peke yake anaswali utafikiri anakimbizwa. Ibrahimu ibn Adham alikuwa anasema, ipime takwa yako na khushu yako unapokuwa unaswali peke yako. Ukiswali peke yako waswali kwa umakinifu au waswali kwa haraka, na ukiswali na wenzako waswali kwa umakinifu ama kwa haraka. Ikiwa waswali na wenzako basi waswali haraka haraka peke yako. Ukiswali na wenzako waswali kwa utulivu, peke yako ni haraka, basi una tatizo katika ikhlasi yako. Asema lakin warada nas, imepokewa nas min jihati ukhra, kwa namna nyingine, annaha, kwamba hii swala ya salatu duha tuadilu 360, yani unapata fadhla na thawabu 360. Fadhla zake ukiswali salatu duha, zile thawabu unazozipata. Na 360 hizi, yani wewe unawekewa kana kwamba umetoa sadaka, kana kwamba umetoa sadaka. Haithu qala sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusbihu ala kulli sulama min ahdikum sadaqa, anapambazukiwa kila mwanadamu kiungo chake aweza kukitolea sadaka. Mwanadamu ana viungo vingapi? Wanasema mwanadamu ana viungo vyote takriban 360. Na hii hadithi ya Mtume imetaja kwamba fadhila ya salati dhuha mtu anaandikiwa kana kwamba ametoa sadaka 360. Kwenye riwaya hii Mtume asema kullu sulami, kila kiungo, yusbihu ala kulli sulama min ahdikum, kila kiungo cha mmoja wenu anapambazukiwa ikiwa kiungo hiko aweza kukitolea sadaka. Kiungo chako chochote waweza kukifanyia, yani waweza kukitangulizia sadaka yake mbele Allah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fakullu tahmidatin sadaqa, kila tahmid, yani kila alhamdulillah unayoisema ni sadaka. Tuko pamoja? Ni alhamdulillah ipi? Alhamdulillah baada ya sala au baada ya kula maipi? Alhamdulillah yoyote. Kullu tahmida, kila alhamdulillah unayoisema, hata ukisha kumaliza kula, umaliza kula ukasema alhamdulillah, hiyo umemshukuru Allah, na vile vile ni katika tahmid, ni sadaka. Zile tahmidi tulizozitaja katika muhadharati zilizotangulia ukazileta baada ya sala, wewe uko kwenye kutoa sadaka. Asema wa kullu tasbihatin sadaqa, kila tasbihi subhanallah, yoyote utakayoitoa, ima umeitaja subhana hiyo ni kwa sababu ya mishangao, uko kwenye sadaka. Maana katika sunna unapoliona jambo la kushangaza useme subhanallah, useme mtume asimame, sio hayo eh? Ama umeliona la kushangaza assalala, subhanallah. Ndiyo mafunzo yetu ya Uislamu. Pia ukilisema neno hilo itakuwa umefanya sadaka. Hadithi hii ikaendelea ila an qala sallallahu alaihi wasallam, Mpaka kufikia kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wayujziu min dhalika rak'atan, na inatosheleza hayo raka mbili, yarkauhuma min adh-dhuha, anayo irukuu ama anayoiswali wakati wa dhuha. Muislamu akiswali salatu dhuha, hii salatu dhuha imekusanya hizo sadaka zote. Allahu akbar, umemtaja Allah. Alhamdulillah, umemhimidi Allah. Suratul Fatiha, kila aya ina herufi na kila herufi moja ina thawabu 10. Thumma baada dhalika kuna na kusujudu subhanallah, kuna na kurukuu subhana rabbiyal azim. Yani wewe kuanzia mwanzo hadi mwisho wamtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hizi ni fadhila, na hizi fadhila si za kusikiliza tunakuambia wenzetu, bali sisi sote zatuhusu. Qu anfusakum wa ahlikum nara, twaziokoa nafsi zetu na za watu wetu na moto wa Allah tabaraka wa taala. Akasema Sheikh, fasulama, viungo, huwa almufsilu fi jismi linsan, ni vile ambavyo viko kwenye mwili wa mwanadamu, vimejitenga kwenye mwili wa mwanadamu. Haithu fihi 360 mufsala, kwa kuwa mwili wa mwanadamu una viungo 360, vidole, miguu, macho, hizo zote wewe unaposhiriki kwenye salatu dhuha wavitolea sadaka. Asema watakfi hatani rak'atan, lakini hizi raka mbili mtu akizisali za dhuha, wewe umetolea viungo vyako vyote 360 sadaka. Asema hatani rak'atani ani sadaka tilka almafasil kulliha, umevitolea vote viungo hivi. Wa afdal waqtuha, wakati wake bora kuswali salatu dhuha idha ishtaddat hararatu shams, pale jua linapozidi ukali wake. Jua limeshika kweli kweli. Ni muda gani ambao jua linazidi wakati harara yake? Saa 6 hapo, sio saa 4, saa 4:30, ile hararatu shams, jua linawaka kweli kweli. Sasa anasema Sheikh, afdalul waqt, bora ya wakati wa kuswali dhuha ni kuswali wakati huo. Lakini hatusemi kwamba mtu akiswali sala ya dhuha wakati wa saa 3 kwamba sala yake haitaswi, itaswi, kwa sababu katika nyakati kuna nyakati ambazo ni afdhalia. Hata ukisoma katika vitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wote Muislamu si afaa kumwomba dua, kumwomba Allah, lakini kuna nyakati ukimwomba Allah dua ni afdhalu zaidi. Kuna usiku ukimwomba Allah dua ni afdhalu zaidi. Lailatul Qadri ni usiku ambao ni tofauti kuliko usiku mwingine. Wewe ukitia dua sahihi baada al-maghrib, dua yako ni mustajab, itakubaliwa. Lakini kuna wakati mwingine ni bora zaidi. Mathalan wakati wa baada adhan ni wakati mzuri zaidi kuomba dua. Thuluthul akhir, usiku wa mwisho, thuluthi ya mwisho kabisa. Wenzako wamelala, wewe ukanyanyuka, tutakuja kuyaona katika jalsa inayofuatia. Wewe ukatawadha, ukachukua mswaki wako ukapiga, ukawa unamuomba Allah tabaraka wa taala, inakuwa ni umepata wakati bora zaidi wa kumwomba Allah. Asema kama fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema salatul awwabin, hii sala ya dhuha ni swala ya wenye kutubia. Al-awwabin bimaana ni wale watu wenye kumkosea Allah na wakatambua kwamba wamemkosea Allah wakarudi nyuma. Hii ndio swala yao, salatul awwabin. Hina tarmadhul fisal, wakati inapotuliza tarmadhul fisal, inapotuliza viungo vyake. Asema Sheikh Allah muhifadhi, in zitta ala rakatain, ala rakatain. Tumetaja kwamba mtu anasali raka ngapi? Mbili, sio? In zitta ala rakatain, la wewe mwenyewe umeamua mimi salatu dhuha badala ya raka mbili mimi nitasali nne. Sharia imekwambiaje? Ni jaiz, inafaa. Mtu aweza kusali raka mbili akapiga salamu, akapiga tena raka mbili akapiga salamu, akapiga tena raka mbili akapiga salamu, akapiga tena raka mbili akapiga salamu.
Zikawa raka ngapi? 8. Asema in zitta ala rakatain, mtu akizidisha rakaa mbili, fahuwa khairun laka, hiyo itakuwa ni khairi kwako. Ha? Lakini kwenye ibada watu hawa si mara nyingi watu kwenye ibada kuzidisha. Kwenye kula alhamdulillah watu wanazidisha sana. Ha? Ha? Kwenye kula hata kama mtu ameshiba akiulizwa tukuongezee, fahal min mazidi, kama kiko kile tu tena aweza kusoma na haya kabisa. Ha? Lakini katika ibada Muislamu anatakiwa awe anazidisha. Fakullu sajada, kila sijida, yarfauka Allahu biha daraja, Allah anakunyanyua daraja kwa kila sijida utakayo sujudu. Kisha wayahutu anka biha khatia, vile vile unafutiwa kosa kwa kila sijida. Tuna makosa mangapi? Tumezini, tumesengenya, tumesema uongo. Yani alhasil kwamba mwanadamu hakuna mtu ambaye ni mkamilifu, tuna makosa chungu mzima. Alimamu Ali radhiallahu ta'ala anhu, riwaya nyingine ni hadithi ya Mtume inasema ya kwamba mtu anaweza akalala ni Muislamu, yani imeingia jioni na anaingia ni Muislamu, akiamka amekuwa kafiri. Kulingana na mazingira tunayoishi. Kwa hivyo mwanadamu aweza kukosea wakati wowote, na ndiyo sifa ya kibinadamu kukosea. Sasa sisi tunahitajika kupata msamaha, kufutiwa makosa. Mambo ni kama haya, sajadat, sijida kama hizi, wayahutu anka biha khatia. Asema watujaza bilkafayati alwarida fi alhadith alakhar, vile vile inatosheleza kupata kafaa ambayo imepokewa kwenye hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo kafaa tutahitaji hapa. Mtume amewanasihi masahaba na kutunasihi sisi akisema, yabna Adam, ewe mwana wa Adam. Hadithul Qudsi, Allah anasema yabna Adam, ewe mwana wa Adam, salli li, niswalie mimi, min awwali nahar, mwanzo wa mchana, arbaa rakaat, raka nne, akfika akhirahu, mimi nitakufanyia kafaa mwisho wake, nitakutosheleza wewe. Swali mapema mwanzo wa mchana, piga rakaa zako nne. Na wallahi ladhimu, ndugu zangu, hizi rakaa za dhuha utakase nia yako na utawadhe vizuri, uketi kwenye mkeka, wallahi baada ya kuswali unahisi uko tofauti, roho yako unahisi uko tofauti kabisa. Sasa hapa kuna kitu kinaitwa kafaa. Mungu anakutosheleza, kuna vitu anakutosheleza. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali raka nne mwanzo wa mchana na kutosheleza mwisho wake. Maana yake ulama wanasema alkafau min alafati walhawadith, Allah anakutosheleza kutokamana na maafa na matukio. Katika maelezo mengine wanachuoni wanasema Allah anakufanyia kafaa, anakutosheleza kwa sababu wenyewe wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Ikifika jioni, kila mmoja anategemea kutoka kibaruani kwake ana kitu cha kuweza kula yeye na familia yake. Sasa wakati tuko kwenye vibarua vyetu na kazi zetu na biashara zetu, kwanza mapema tupige raka nne kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie kafaa jioni yake. Sasa ikifika jioni yake, kwa kuwa tumeswali ikhlasan lillah, Allah anatupatia kafaa, anatutosheleza sisi na familia zetu kile ambacho tulikuwa tumekihangaikia mchana mzima. Qalat Aisha radhiallahu anha, asema mama Aisha kutuambia kwamba tumehimizwa tuswali salatu dhuha, sio sisi, mpaka kiongozi wenu pia alikuwa yuko ndani katika kuyafanya haya. Mama Aisha asema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli dhuha arbaa, alikuwa akiswali swala ya dhuha raka ngapi? Nne. Yeye kila kitu anacho Mtume.
Chochote akitakacho akimwambia Allah yuwapewa. Ha? Yeye ni mtume wa Allah, amepewa kazi ya kuja kuitangaza dini. Ana mawasiliano ya moja kwa moja na Allah, lakini anatuonesha namna gani ya wewe kujiwekea mawasiliano kati yako wewe na nani? Na Allah. Atuonesha kwamba yeye mwenyewe anaswali rakaa 4 salatu dhuha. Wayazidu ma shaa Allah, na anazidisha pale Mungu anapomtakia yeye azidishe. Kwa hivyo ilikuwa haswali rakaa 4 peke yake, anaongeza mara nyingine 2 kama nilivyotangulia kusema, waweza kuswali mpaka rakaa 8. Asema fahariyu bina almuhafadhatun alaiha, jamanini, ala tuwe na pupa kuzihifadhi hizi rakaa za salatu dhuha. Na baada ya kuziswali, na tukao tuna tabia kuziswali, tusitosheke nazo. Dalalatu ala al-akharin, dalalatu al-akharina alaiha, tuoneshe na wengine pia. Na ni vizuri salatu dhuha mtu kuiswali nyumbani kwake, kwa sababu dalalatu al-akharina kuna sampuli mbili. Sawa sawa, kumwamrisha mtu kitu, kumwelekeza mtu kitu, huwa kuna sampuli mbili. Hii ya kwanza inaitwa al-maqal, takhwifu al-maqal au tahdid al-maqal. Unamwonya mtu kupitia mdomo wako, unamraghibisha mtu jambo kupitia mdomo wako. Alafu ya pili inaitwa qaulul hal. Qaulul hali ni aqwa min qauli al-maqal. Hii qaulul hal inakuwa ina nguvu kuliko ya maneno. Ni ipi? Ni pale unapoonesha familia yako nyumbani ya kwamba wewe mwenyewe waswali zile raka za dhuha. Umetawadha ukaswali mbele ya mtoto wako, ni wa kike ni wa kiume. Umemfundisha ya kwamba oh, kumbe kuna jambo la muhimu sisi tunatakiwa tulifanye. Hata yule mke wako akikuona pale nyumbani unazipiga zile rakaa, na si rakaa za dhuha peke yake, hizi sunna nyingi ha? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa baada ya Ijumaa akiswali rakaa mbili, kisha akiondoka akienda akiswali rakaa mbili wapi? Nyumbani nyingine. Lengo ni kumwambia yule mke wake pale nyumbani, na wewe basi unatakiwa ufanye kama hivi. Si tofahamiana? Sasa hii qaulul hal inakuwa ina nguvu zaidi. Kama baba au mama au yoyote ikiwa anaufahamu na jambo na ikiwa analifanya tatbiqia practical, huwa anawaambia na wale wengine ya kwamba na nyinyi lifanyeni. Na watu wanapenda sana kuona kuliko kusikia. Wewe watuweza toka hapo ukasikia huyo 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 mwizi mwizi. Mtu hatoridhika kwa kusikia mwizi mwizi, atataka kwenda kushuhudia ni mwizi kweli na ameiba. Tafahamiana? Hata iko riwaya wakati fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia jamaa wafanye halki katika hajjatul wada, wanyoe. Kila mmoja akawa ametulia. Mtume amesema, lakini mbona yeye mwenyewe achukue hatua? Lakini alipochukua hatua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamaa wote na wao wakafanya. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo, alikuwa yeye mwenyewe akifanya pale ndani, liyuraqiba almuslimina, ili awatie moyo wale Waislamu. Hata kwenye kuchimba khandak, masahaba walikuwa wakichimba na Mtume akichimba. Kina Salman al-Farisi wakitoa zile yale mashairi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitikia mwisho, kwa sababu katika sifa ya Mtume ilikuwa hawezi kuhifadhi mashairi. Na hii ni hekima ya Allah tabaraka wa taala kumfanya Mtume awe hivyo, kwa sababu angelikuwa ni hodari wa mashairi, Waarabu wangekuwa kila siku wakimwambia hii Qur'ani hii ni mashairi, na walikuwa wakimwambia, lakini ilikuwa tayari wanajua kwamba huyu hawezi akayatoa mashairi, kwa sababu yeye katika maisha yake hakuweza kutunga shairi wala kusema shairi wala kuhifadhi shairi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali salatu dhuha raka 4. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tuhimizane na tuelekeze watu wetu, marafiki zetu. Kwa nini tunafanya hivyo? Linaksiba al-ujura al-azima min khilali tatbiqiha, ili tupate ujira mkubwa ikiwa watu wanaitekeleza ile ibada. Min khilali tatbiqiha, tofahamiana. Kwa mfano, Mimi nimeizungumzia hii salatu dhuha, nikienda nikiiswali napata thawabu. Mwingine atakayewaidhika kwa maneno haya akienda akiswali, na mimi pia nina fungu langu, adalu ala khairi kafaili. Na wewe nawe ukienda ukamwambia, hata ukamwambia mke wako, mke wangu hebu swali salatu dhuha, Akenda akatawadha akaswali, na wewe una fungu lako, na wewe pia una nini? Una fungu lako. Lakini mara nyingine na wake wetu ni watu wa madrama, hata ukaweza kumwambia kaswali, akamwambia sawa naenda kuswali, akaenda akatawadha, ukitoka akaketi. Kama bwana mmoja asema, kulikuwa kuna shekhe kila siku akitoka kwenda alfajiri anamwamsha mke wake, anamwambia mke wangu, mimi sitoki mpaka nikuone umetawadha pale, umeketi kwenye mswala wako, wasubiri wakati wa sala waswali. Mimi tu nitaka nikuone umeketi kwenye kikaka chako, alafu mimi nikienda zangu msikitini najua utakuwa mwenyewe endelea na adhkari. Sawa mume wangu. Kumbe yule mwanamke kila siku alikuwa akiketi pale, mume wake akitoka yofunga mlango yorudi kulala kila siku. Watu wana vituko, alafu hawa wenzetu wana vituko zaidi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waliokamilika katika wanawake ni wangapi? Wanne. Khadija, Maryam, kuna na Fatima na huyo mke wa Firaun Asia, sio? Lakini wengi sio katika hali ya kuwatukana, lakini maumbile yao ni maumbile ya mapungufu. Kuna siku baadhi hawaswali. Angalia hata masala ya rehani, masala ya ushahidi. Unatakiwa ukichukua mashahidi, kama ni wanawake uchukue mashahidi wawili, sawa sawa. Sehemu ya mwanamume mmoja unachukua mashahidi wangapi? Wawili, ili mmoja amkumbushe mwingine, kwa sababu maumbile yao ni kujisahau na kuongeza kitu ambacho hakikuwepo. Kuna mtu ana hodari wa kuongeza kama mwanamke. Sasa mwanamke kumbe ilikuwa ni tabia yake kila siku. Siku hiyo bwana sijui amesahau simu ama ilikuwa ni nini, ama Allah ataka kumfundisha kwamba tu huyu mke wako kuwa naye makini, huyu ni tarika sala. Mke alisahau kufunga ule mlango. Mume akaketi nje kama dakika 4 hivi, akarudi mbio. Akirudi mke amejifunika gubigubi, amejifunika gubigubi, amelala kabisa. Akamwambia mke wangu, mbona ametokea hayo? Sema leo tu, leo tu ndio imetokea, lakini kila siku nasimamisha. Akamwambia basi mke wangu, nitaka nikupatie ofa, ukiifanya hiyo mimi nakununulia seti ya dhahabu. Anifanya nini mume wangu? Akamwambia ukiswali siku 30 au 28, pengine umepata na period yako, mimi nakupatia seti ya dhahabu. Tena ukiswali swala zote, lakini uking'ang'ana ukiziswali swala zote nakupatia seti ya dhahabu. Mke akamwambia hilo kwangu rahisi, mimi nitaswali. Basi wakaanza kuwekeana date, kaandikwa tarehe pale, mathalan leo tarehe 1, sio tarehe 1 mwezi wa 10 mathalan. Kwa hivyo mkataba wetu utaisha tarehe 28 mwezi wa 10. Ikiwa umetekeleza ibada kwa siku wa swali swala 5, seti ya dhahabu mke wangu unayo. Challenge hiyo. Mwanamke gani asiyetaka seti ya dhahabu? Kamwambia mimi mume wangu mimi nitafanya. Aya sawa, tuanze. Swala zikaanza. 10 la kwanza likaisha. Mke amkumbusha mume wake, 10 limeisha hilo, usivunje ahadi yako. Ikaenda 10 la pili, bado siku 8 sasa zikamalizika. Zilipomalizika zile siku 8, mke jioni mume akiingia tu, kitu cha kwanza ni kukaribishwa ni hicho, baba ya seti ya dhahabu tuliagana.
Yule mume akamwambia, bana, mimi nilikuwa nakwambia tu ili mke wangu na raghba katika dini, hata ukiswali uswali kwa sababu yangu, hili ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Yule mke akamwambia, mimi nilikujua mume wangu wewe si mkweli, ndio maana kila siku nilikuwa naswali bila udhu, kila siku nilikuwa naswali bila udhu, sababu nilijua wewe si mkweli. Sasa sisi tunatakiwa tufanyie tadhkiri, kukumbushana, Tunawakumbusha watu wetu kuhusiana na swala hili. Asema wa da'watul akharina ila fi'liha, kuwaita wengine kutekeleza ibada hii. Wama ajmalu an yakuna dhimni istiftahi sabahaka tilka salata almubarak. Asema ni uzuri uliooje ambao utadhamini kufungua asubuhi yako kwa sala hiyo almubaraka iliyo na baraka. Wa hiya min sairi tatawwu'i, na hiyo ni katika sunna nyingine, alladhi yahsulu bihi takmilu alfaraid, ambao ukiswali itakuwa ni yenye kuwa ni sababu ya kukamilika faradhi yako. Swala faradhi waweza kuswali na mapungufu chungu mzima. Kwa hizi sunna tunazoswali ikawa inazibwa zibwa yale mapungufu. Watarqi'uha, na kuiandaa vizuri. Fakam min alkhairi satajiduhu indama yakunu hadha alamal manhajan laka fi hayatika. Wafikiria utapata khairi ngapi wakati utakapoifanya salatu duha ndio mfumo wako, manhajun laka, ndio mfumo wako. Dakika 10 hazidhuru kitu chochote, itakuwa ni khairi kubwa. Fa iyyaka an yatasallala ilayka alkasal. Sheikh anatuambia ole wako, usiruhusu uvivu ukakugubika, usiruhusu kabisa uvivu, Usiruhusu uvivu ukaanza kutanda kwenye maisha yako, salatu dhuha ukawa huiswali. Awi taswifu hadha alkhair alazim, ama ukawa una tabia ya kufanya taswifu. Taswifu ni ile nitaanza kesho, nitaswali kesho, Au nitaanza ibada mwezi ujao, Ambao hii ni khairi kubwa. Asema fa salatu dhuha hiya salatu alawabin, swala ya dhuha ni swala ya wenye kutubia. Fakun anta wahidun minhum, wewe kuwa mmoja wao katika hao wenye kutubia. Sisi wote tuwe katika hao awabin. Wafaqa Allahu wasaddadak, Allah akulinde, akuhifadhi, akutilie taufik katika jambo kama hili. Hii ilikuwa ni majlis ya tano. Twende katika majlis ya sita. Majlis ya sita inatuhimiza kuhusiana na salatul witri. Salatul witri au neno witri. Witri maana yake inamaanisha kitu kimoja. Katika lugha ya Kiingereza wanasema ni odd number. Witri, namba isiyogawanyika. Ile namba inayogawanyika ni shafi'i. Ni shafi'i, yani namba inayogawanyika mara mbili. Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja haya kwenye Qur'an, wal fajri wa layalin ashri washafi'i wal watri. Tafahamiana, yale masiku 10 ya Dhulhijja yote ni shafi'i, yanaitwa shafi kwa sababu ukigawanya ni yanagawanyikana. Alafu ile siku moja ya Arafa ndio watri, ni siku iko kivyake, iko peke yake, ambayo ni siku ya 9. Kwa hivyo witri kama nilivyotangulia, manake ni moja. Hata Allah subhanahu wa ta'ala amesifiwa kwa sifa hii, inna Allaha witrun, Allah ni witri, ni mmoja, wa yuhibbul witra, na anapenda namba ya witri. Salatu alwitri ni swala ambayo huswaliwa swala ya mwisho kabisa, swala ya mwisho baada salati al-isha, ukaiswali ndio swala yako ya mwisho. Naweza kuswali rakaa moja, rakaa tatu, waweza kuswali rakaa tano, waweza kuswali rakaa 7, 9, 11, 13, hakadha. Waweza kuiswali kwa mfumo huo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an salati al-witri, Mtume asema kuhusiana na sala ya witri, inna Allaha amarakum bi salatin hiya khairun lakum. Asema Mtume, hakika Allah amewaamrisha kwa sala, sala hiyo ni bora kwenu nyinyi, min humri ni'am, kuliko ngamia wekundu, red camel.
Zamani ilikuwa zama za Rasulullah, ngamia wekundu ndio high level katika usafiri. Kama leo tunapozungumzia magari makubwa twataja mapajero na ma V8, sio? Kwa hivyo zama zile ilikuwa mtu akitajiwa humru ni'am, humru ni'am, ngamia wekundu, maana yake ni katika daraja ya juu, ni kipando ambacho kina thamani ya hali ya juu. Sasa Mtume anawaambia maswahaba na kutuambia sisi, hakika Allah anawaamrisha kwa sala ambayo hiyo swala ni kheri kwenu, mtu akiswali, min humri ni'am, kuliko ngamia wekundu. Mtume akaitaja akasema salatil watri, ni swala ya witri. Kumbe kila siku tunaikosa ibada hii ambayo ina thamani kubwa. Wayaqulu sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa akisema, autiru ya ahla alqurani, enyi watu wa Qur'an, watu wa Qur'ani waumini Waislamu, fanyeni witri, usikose kuswali swala ya witri. Inna hadhihi as-salata, inna hadhihi salatu al-azima, hakika swala hii kubwa tukufu, hiya khitamul muslim, ndiyo sala ya mwisho ya Muislam, salawatul muslim fi yaumihi, katika siku yake, wa lailatihi, na usiku wake, siku yake na usiku wake, ndiyo sala ya Muislamu ya mwisho. Indama yusalli al-isha, wakati anapokuwa anaswali swala ya isha, au indama yuridu an yakhluda ila manamihi, au wakati anataka kwenda kulala, aijalie swala yake hii ndiyo swala ya mwisho. Tuko pamoja hiba? Salatul witri ndio swala ya mwisho. Je, ikiwa mimi sitaki kuiswali mapema, pengine nataka nilale alafu baadaye niamke, pia itafaa? Tafahamiana? Pia itafaa. Asema au fi saati lailihi, au swala hii aiswali kwenye masaa yake ya usiku wake, au man wafaqahu Allah, au katika wakati ambao ameafikiwa na Allah, bi an takuna fi akhiri llail, iwe ni katika nyakati za mwisho wa usiku. Fahadhihi alawqatu kulluha waqtu li salati alwitr, nyakati hizi zote kuanzia wakati wa isha mpaka katika wakati wa mwisho akhirul layl, mwisho wa usiku huu wote ni wakati wa witri. Muislamu aweza kuiswali swala hii ya witri. Asema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yatruku alwitra, haiachi swala ya witri, haachi, maa rakatei alfajri min as-sunani rawatib, pamoja na raka mbili za alfajiri katika sunna za rawatib, zile sunan tulizozitaja za rawatib kablia na baadia. Yani Mtume katika maisha yake alikuwa hapendi kuiwacha salatul witri na zile rakaa mbili za alfajiri. Yani kabla hujaswali alfajiri kuna rakaa mbili, rakatain, ambazo rakaa mbili hizo ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Na tulizitaja katika siku za nyuma tukasema, ikiwa tabia yako wewe huzikosi, siku ile utakapoikosa unatakiwa uifanyie qadha, uilipe, waweza kuiswali baada ya sala ya alfajiri. Asema la hadharan wala safaran, Mtume alikuwa haziwachi hizi akiwa yuko mjini ama yuko safarini, haziwachi. Akiwa yuko safarini yuko nayo, akiwa yuko mjini, yani yuko nyumbani hayuko safarini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawachi raka mbili kabla alfajri na vile vile salatul witri au rakaatul witri. Asema bal wasala ta'kida alaiha inda ba'di ahli alilm, bali ilifikia daraja kwa wenye elimu kuitilia mkazo, kuifanya ni sala ya taakid, ya kwamba iwe kama ni kuiwacha kuna sababu za kimsingi ha? Iwe kama ni kuiwacha kuna sababu za kimsingi. Kal Imami Ahmad, kama vile Imamu Ahmad, annahu qala, yeye alikuwa anasema bi anna man lam yutir, yeyote asiyeleta witri, asiyefanya witri ha? Ukapiga raka zako mbili, ukapiga salamu, kisha ukasimama ukapiga raka moja, Au ukazipiga zote tatu kwa pamoja kwa salamu moja, Kwa sababu witri ina sampuli sampuli, unaweza kuiswali. Alhasil kwamba witri isifanane na sala ya faradhi. Basi nasema bi anna man lam yutir, Imamu Ahmad anasema yule asiyeleta. Angalia huyu imamu vile ameifanyia mkazo, ameweka tashdidi ya kwamba kusiachwe swala hii kama hakuna sababu za kimsingi. Anasema yeyote atakayeacha swala hii fahuwa rajulun su, huyo ni mtu mbaya sana, huyo ni mtu mwovu. Mimbabi takid, katika njia ya kutilia mkazo. La yanbaghi, haitakiwi, an tuqbala shahadatuhu, anapotoa ushuhuda mahali ukubaliwe ushuhuda wake. Ha? Kwa kukosa nini? Kukosa kusali witri. Hebu tuweke witri kando, tuchukue tu hizi swala zetu za jamaa za kawaida. Kwa hivi tunavyoswali hii swala ya jamaa tu, sisi ushuhuda wetu wafaa kukubaliwa? Hivi tunavyoswali swala za kuchelewa, swala za kukosakosa, swala hazina khushu, hazina tumanina. Mimi nilikuwa nasoma kitabu kimoja, niliwahi kukifanyia darsa miaka mingi nyuma. Nafikiri nilikifanyia darsa Arafati wakati wa mwezi wa Ramadhani, Arafati ya zamani hii. Ilikuwa kinaitwa 33 sababun li khushu'i fi salah, sababu 33 ya kumfanya mtu apate khushu katika swala. Kwa sababu unwani ya sala yatakiwa ndani yake kuwa na nini? Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ili tufaulu kwenye sala zetu lazima tuwe na khushu. Basi nafikiri ilikuwa ni sababu ya 11 katika zile sababu. Yule bwana alikuwa anaeleza wale salafu na saleh, wale wema wetu waliokuwa wametangulia katika ibada yao. Kuna bwana alikuwa yuko kwenye kusali, waizi wakaingia kwenye nyumba yake, wakaiba, wakatoka wakaenda zao, na jamaa yuko kwenye kuswali hajui. Na wenye kuelezea wengine wanasema kwamba hata wale wezi walikuwa wanapitana mbele yake wale, lakini jamaa kwa ile khushu na kujikurubisha mbele Allah tabaraka wa taala hajui kinachoendelea pale ndani. Sisi twafika hata robo hapo. Mbu mwenyewe yapitana hapa, mtu aweza kuwekwa akasahau kabisa mbu tena rani na yuko kwenye kuswali. Swala ya wema waliotangulia, watu wanaiba ndani ya nyumba yake na hajui, na mtu yuko kwenye kuswali mpaka baada ya kuswali auliza baadhi ya mizigo yake, angalia haioni, atoka nje, jamaa, kuna mtu ameingia hapa, ambao tumeona watu wametoka na mizigo wameenda, kumbe alikuwa ni sura waizi. Khushu ya hali gani? Ya hali ya juu sana. Allah tufikishe hata kama ni kijirobo pia, kirobo tu cha khushu ya namna hiyo itakuwa pia tu tumepata kitu kidogo. Naam. Sema nilikuwa nimefika wapi? Kana Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa haziwachi hizi, bali afwan Imamu Ahmad kwa tuko hapo. Asema mtu kama huyo hakubaliwi shahada yake mwenye kuacha sala ya witri, yani kukosa ile sala ya witri. Sisi na jamaa zetu, shuhuda zetu, ushahidi wetu pia haukubaliwi, manake ni waongo kupita maelezo. Akallu witri, uchache wa witri rakaa ni rakaa moja. Wa aktharuhu, na wingi wake 11 rakaa, ni rakaa 11. Wakad kana nabii sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli 11 rakaa, akiswali rakaa 11, akisali rakaa 11. Akhrajahu al-Bukhari fi sahihi, al-Imam Bukhari ameitoa kwenye sahihi yake. Fama ahrana an naqtadi bihadha an-nabiy al-karim alayhi salatu wassalam, kwa nini tusiwe na pupa sisi kumwiga mtume huyu mkarimu? Ha? Sisi wenye kutangaza sunna, Tutatangaza sunna kweli, lakini mtu hata kiamu leili hakuna, witri yenyewe mtu haifanyi. Wa an nara abnaana wa banatina wa nisaana, na vile vile tuwaone watoto wetu wa kiume na wa kike na wake zetu, sigharan wa kibaran, wakubwa na wadogo, wa ahla baitina, na watu wa majumbani kwetu, yusalluna tilka sala, tuwaone hizi swala waziswali. Ha? Majumba siku hizi hayana ibada himba, hili tukubaliana. Nyumba nyingi shekhe, baada ya magharibi ni vipindi we mpaka saa 4. Series hii ikitoka, series hii inaingia. Watu wa Azam, watu wa Star 10, hatufai kutaja nani shekhe, utaifanyia ukarabati inshallah. Yani vipindi vinakuwa ni silsila musalsal, watu wanaangalia program. Zamani ilikuwa tuweza kusikia baadhi ya nyumba zimewekwa hata kaseti za Qur'an, hawasomi wao, lakini kumewekwa zile kaseti za Qur'an. Siku hizi hatusikii. Siku hizi ni Wasafi kwenda mbele, Wasafi sijui hani, basi hizo ndio tunazozisikia mpaka watoto wamehifadhi kuliko kuhifadhi Qur'an. Wewe shekhe, toka tu hapo uite watoto 10 alafu tie hani uangalie vituko tena, watakuonesha mpaka vile inavyotingishwa kwenye ile clip. Mpaka wewe waanza kushikwa na aya shekhe, wanakupigia mpaka oh, subhana al-Malik al-Quddus. Anjo waulize sasa, wamjua msomaji gani wa Qur'ani? Msomaji gani wa Qur'ani? Akikutajia atakutajia Sudesi, ndiye anayemjua kwa sababu ni watangu na tangu. Lakini wasanii wa musician takutajia mmoja baada ya mwingine. Tena takutajia na kibao kipya cha mwaka huu kilichotoka, kilichovunja rekodi, takutajia. Sasa watoto wetu tunahitaji wakubwa kwa wadogo tuwaone. Wallahi nyumba ikiswaliwa swala za usiku, hata we mume usiposali, lakini akaswali mke wako na watoto wako, kwa swala yao wewe utaneemeka, kwa swala yao utaneemeka. Liyakuna hadha alamalu minhum tazkiyatan lahum, ili amali hii ya kuswaliwa hizi sala za witri iwe ni tazkia kwao, ni kuwatakasa kwao, wa takmilan, na kukamilisha linaqsi faraidhihim, mapungufu ya faradhi zao, wa ta'widan lahum ala fi'li alkhair, na kuandaa juu ya kutenda matendo mazuri. Mtu akimaliza siku yake kwa kuswali witri mathalan, Allah tuwafikie tusimame kwenye ibada tuswali salatul isha kwa jamaa na mengineo. Baada ya kumaliza isha ukabahatika, usiswali nyingi, wewe piga rakaa mbili zako. Mathalan, pengine una nia ya kuamka usiku, piga rakaa mbili zako, nenda zako nyumbani. Ukifika nyumbani pale pumzika usiku wa manane kabla hujaenda msikitini, piga rakaa zako tatu. Ha? Ni protection ya hali ya juu. Watoto wetu kabla hawajaswali tumewaambia hebu swalini rakaa mbili bwana. Umewaprotect mpaka namna ya kuangalia vipindi. Baada ya swala ameswali rakaa tatu za witri, umemlinda mpaka namna ya kuangalia vipindi. Atachagua namna ya kuangalia vipindi. Na akawa na simu pia atajiwekea limit. Mimi kuna vitu fulani sifai, kwa sababu ile ibada imekuwa inamzunguka, tahuruhu, inamdefend. Wa innaka latajabu min sinfaini minan nas, hakika utastaajabu kwa makundi mawili katika watu. Ahduhuma, mmoja katika hilo kundi, yajhalu salata alwitri ma saati intishariha wa adhimi makanatiha. Kuna watu wamekuwa ni juhala, wamepombazika, wamekosa kufahamu witri pamoja na kuenea kwake na ukubwa wa wakati wake. Lakini wengi nasu hadha, wamesahau hili. Wal akhar, na kundi lingine ya'lamuha, wanaijua hii salatu alwitri kwamba kuna salatu alwitri, lakinahu yuhmiluha, lakini wanaipuuza. Na hili kundi hili ndio kubwa zaidi, kundi hili ndio kubwa zaidi.
Wengi wa watu hawajui swala hili kwamba kuna umuhimu wa kusali salatul witri kila siku, na wale wanaojua ya kwamba kuna salatul witri inayotakiwa kusaliwa kila siku, yuhmiluha, wanapuuza. Sisi tukianukia kwa sababu hatukuyaona haya kwa mafunzo wa wengi katika mashekhe, maustadhi au jamii. Ilikuwa tunajua witri Ramadhani mpaka Ramadhani, ilikuwa tunajua hivyo.
Hii ni ANNISAA TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Tukiwa tunamaliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qama bi'ashri ayat, mwenye kusimama katika hizi rakaat akawa anasimama kwa aya 10, lam yuktab min alghafilin, hatoandikwa ni katika watu walioghafilika. Yani si lazima usome visomo virefu, Wewe soma tu, hata kama kwa kila rakaa moja umesoma aya moja, basi wewe huandikwi katika watu walioghafilika. Faman salla alwitra, mwenye kusali witri, walau rak'atan wahida, hata kama ni rakaa moja, faqad qara 10 ayat, kwenye hiyo rakaa moja atasoma makumi ya aya. Suratul Fatiha ni aya isopungua 7, aya 7, ukasoma na sura nyingine. Falfatihatu 7 ayat, ukisoma Suratul Fatiha itakuwa ina aya 7. Wa Suratul Ikhlas 4 ayat, Suratul Ikhlas ina aya ngapi? 4. Kwa hivyo ukisema mimi leo nitaswali rakaa moja na rakaa moja hii ni Suratul Fatiha na Ikhlas, umesoma tayari aya 14. Aya 14, kwa kila aya moja kuna herufi kadhaa, takriban 10 au zaidi. Kwa kila herufi moja thawabu 10. Mema mangapi umeyatengeneza kwa kipindi kifupi tu? Tujalie kwa rakaa moja mtu aweza kutumia dakika ngapi kwenye swala ile ya kiucha Mungu? Dakika 5. Ile ya kiucha Mungu sasa, na ile ya kina minalladhina sasa. Unaona, dakika 3, 2 au 5 tayari ushafanya kheri kubwa sana. Lakini dakika moja hizo ama dakika 2 3 hizo, dakika 5 hizo, mtu aweza kuziona kama jabali kwake. Lakini dakika 90 na extra time ya mpira, tena mpira leo umeisha haraka kweli. Dakika 90 hizo umeisha haraka. Kwenye mambo mengine ya kipuzi mtu aweza kusimama hata 1 hour and a half, lisali zima mtu ametizama mahali hivi, miguu yachoka, lakini yuinusha inusha kidogo, akizunguka huku ndio asichoke, lakini amemakinika. Lakini kwenye kheri mtu anaona uzito. Allah tupatie wepesi sisi wote, sababu sote tuna matatizo. Fatamamuha 11 aya, kutimiza kwake ni aya 11. Fakafika min dhalika annaka la tuktab min alghafilin, hiyo basi inakutosheleza kwamba wewe hutoandikwa katika watu walioghafilika. Kaifa wal arbahu fiha mutanawwi'a wa mutakathira, kwa sababu natija zinatofautiana na zinakuwa mara nyingine ni zenye kukithirika. Nasalullah al-i'ana wal qabul, tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupatie usaidi, msaada. Yaani unapofanya jambo la ibada hakikisha unamwomba Allah azza wa jalla akusaidie katika sunna. Na ndio maana unaambiwa baada ya sala useme nini? Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ewe Allah, usijipige kifua. Ewe Allah, nipatie msaada, nipatie nguvu ala dhikrika, juu ya kukutajia wewe, wa shukrika, na kukushukuru, wa husni ibadatik, vile vile nipatie nguvu ya kuitekeleza ibada kwa uzuri kabisa, nijitahidi kufuata sunna. Hapa Mtume ameniambia nifanye hivi, nifanye.
Kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha asabahu maradhu, anapopatwa na maradhi, au mani'u anil witri qadahu minan nahar, au kikamtokea kitu chochote cha kumzuilia asifanye witri, basi mchana wake atailipa ile witri. Qadahu minan nahar, mchana wake ikifika atailipa ile witri. Fahadha dalilu ala ahamiyati tilka salati alazima, hii ni dalili ya kuonesha hii sala ni kubwa sana, ina umuhimu sana. Watakidu alaiha, na kuitilia mkazo. Fa alaika bitawidi sigharak, waandae watoto wako wadogo, sababu ibada, kabla tuwaambie watu wa nje, wale watu wa nyumbani kwanza tuwaandae kisaikolojia na tatbikia, unamtengeneza kiakili na mwili wake ya kwamba wewe watakiwa kwenda katika mfumo huu. Lakini sisi mara nyingi tunawaandaa watoto wetu kiakili kwa vitu visivyokuwa na maana. Mtoto akiimba, mzazi aweza kumshika kichwa, mtoto wake, mtoto wangu kichwa hichi, nasikia alivyotoa mistari. Mistari haina faida yoyote, tufahamu vizuri. Wa ahli baitika salata alwitri, na watu wa nyumbani kwako sala ya witri, hata yanshau alaiha, mpaka wakite wasimame. Sijui kama tumebakisha dakika ngapi, manake ilikuwa hamu yetu tuingie na jalsa ya saba kwa sababu imefanana na jalsa hii. Tumebakisha dakika ngapi? Basi wacha tusome kidogo alafu majlisi ya saba, majlisu sabi, kikao cha saba, qiyamul layl ni kusimama usiku. Qiyamul layl, kusimama usiku. Katika kusimama usiku kuna makubwa sana hupatikaniwa usiku. Mmoja katika washairi, tukisoma Taalimul Mutaallim, kitabu chenye kumfundisha mtu atafute elimu kwa mifumo ipi, na hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu watu wakikosa namna nidhamu ya kutafuta elimu, ndio haya yanayotokea kwenye misikiti yetu. Mara nyingine watu wanatukana na bila msingi, huyu mkafiri, takfiru bighairi sabab, watu wanakufurishana na hakuna misingi ya kukufurishana. Katika mashairi yake alikuwa akisema, man talaba alula, yoyote mwenye kutaka mambo makubwa, ukitaka jambo kubwa, sahira layali, akeshe usiku. Man talaba alula sahira layali, mwenye kutaka makubwa. Sheikh alikuwa anazungumzia masala ya ilmu, lakini si ilmu tu, bali ni katika mambo yote. Ukitaka makubwa, kesha usiku, amka usiku, upige rakaa zako mbili, au upige rakaa zako tatu, kadri mastata'at, fattaqullaha mastata'tum, mwogopeni Allah kwa kadri mnavyoweza. Mwambie Allah tabaraka wa taala lile ambalo la kusibu, lile ambalo limekuwa ni zito kwako, alafu angalie kama Allah hawezi kukutatulia. Allah anakutatulia, anakupatia sahali, Allah anakupatia mwelekeo, Allah anakupatia njia. Si mwenye kuoa, si mwenye kutafuta kazi, si mwenye kuwa na kazi, si kila kitu. Kwa hivyo qiyamul layl, kusimama usiku, kufanya ibada ya usiku ni katika mambo makubwa matukufu. Tunapokuwa tuna matatizo yetu, tuna majanga yetu, tusimame usiku. Na wamesifiwa wenye kusimama usiku na Allah tabaraka wa taala. Allah anasema tatajafa junubuhum anil madaji'i, wanajitenga mbavu zao na matandiko yao. Wema hao wanatenga muda, kitanda chake na uzuri wake hakioni thamani, mke wake na urembo wake na uzuri wake hamchukuli uthamini wakati huo, nasimama anamwangalia nani? Allah tabaraka wa taala. Na mara nyingine ni usiku wa baridi, bi mkubwa yuko hapo akuhitaji, utafanyaje? Utaswali, utafanyaje? Vizuri ubakie pale kidogo, alafu uswali. Hili la sunna, siku nyingine utaswali. Wayaqulu azza wa jalla, na anasema mwenye nguvu na utukufu, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, waumini wema, watu wema, kanu qalila, Walikuwa usiku ni wachache, ma yahjaun, ule muda wao kulala, yani wanalala kidogo, wanalala kidogo. Fatahjau nufusu salihina hatta hazi' min al-layl, inapumzika nafsi za watu wema mpaka karibia wakati wa juu ule, wakati wa usiku ule mkali. Thumma tastayqidhu, kisha walikuwa wanaamka, wanalala, kisha baadaye kwanza wanazituliza zile nafsi zao. Katika sunna za kuamka usiku ni ulale alafu uamke, usitoke kuanzia saa 2 wewe uko macho, utakwenda kukufuru mwisho. Manake itafika wakati wewe ndio umesimama waanza kudona sasa, uanze kusema iyyaka nusalli wa iyyaka naabudu, kumbe kusudio lako iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in kwenye suratul Fatiha. Ama useme qul ya ayyuhal kafiruna ta'buduna ma abudu wala ana, uchanganye mambo. Na hutakiwi Muislamu kuswali ikiwa unasinzia, hata salatul isha. Shekhe wasinzia kweli kweli. Wacha ile kusinzia kwamba kidogo waweza ukatawadha ukapata nashati ukarudi. Wasinzia mpaka ukifunga swala hivi waweza kukumbushwa kwamba watu wameenda kurukuu kwa sauti ya takbiri ya imamu. Hayo hutokea mara nyingine, wallahi yatokea. Mimi binafsi yametokea. Siku moja niliketi muda mrefu Makadara Hospital mchana, mgonjwa wangu na hivi mara kafariki, kung'ang'ana kumtoa mpaka saa 9 usiku, sija mpaka kufika nyumbani kumwekaeka kuandaa nini, alfajiri imefika kupiga, nimesujudu nimelala. Subhanal malik. Ha? Yako sasa, ikiwa hali imefikia kama hapo, usiingie kwenye swala, pumzishe, hasa kama ni swala ya isha. Saa 6 uko amka utaswali, kuliko swali mapema ukufuru. Badala kuomba msaada uombe maangamivu. Ha? Unaona wepesi wa dini yetu. Ha? Yusrun ala dinina, wepesi katika dini yetu. Kwa hivyo walikuwa wanaamka limunajati rabbiha, ili wanong'one wazungumze na Mola wao, alladhi yanzilu ila samai dunya, Mola ambaye anashuka kwenye samaa dunia. Allah azza wa jalla usiku, Allah yuko kwenye arshi yake. Arshi ya Allah iko kwenye wingu wa saba. Arrahmanu ala al-arshi stawa. Lakini inapofika usiku Allah subhanahu wa ta'ala yanzilu ila samai dunia, anashuka mpaka kwenye wingu wa dunia, Allah subhanahu wa ta'ala. Na itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa tunaamini anashuka, ama kaifiyatuha la naarif, namna ya kushuka kwake Allah tabaraka wa taala sisi hatujui anashuka vipi. Isije mtu akauliza basi anashukaje, kuna ngazi, kuna kadha. Masaili hayo ni masaili ya kibida. Al-Imam Ahmad rahimahullah taala anasema wal mas'alatu anha bid'a, kuuliza maswali kama hayo ni masala ya kibida. Fayaqul, kisha Allah akishuka anasema maneno haya, hal min sa'il fa'utiyahu, kuna yoyote aombaye nimpatie? Watu nakorota, hal min sa'il utiyahu, yuko anayeomba nimpatie. Hal min mustaghfir aghfir lahu, nani atakayemsamaha nimsamehe. Hal min taib faatubu alayhi, nani ambaye ameamua anarudi kwa Allah anatubia, mimi nimkubalie toba yake. Haqqan inna dhalika huwa alistithmaru alhaqiqi limunajat wa raf'i dawat, hayo ndiyo mambo ya kihakika yenye mazao na mazalishi ya kihakika ambayo mtu ananong'ona na Mola wake, wa raf'i dawat, na zile dua zinanyanyuliwa. Alasafu shadid, watu kwa mwaka mzima ataamka masiku 10 ya Ramadhani peke yake, ndio Mungu yuko huko, Allah ndio yuko, sio? Yani mwaka mzima siku 360 na qiyamu laili ni ya Ramadhani peke yake. Sasa Ramadhani inapokwisha qiyamu laili ile uhakika, sio? Kuna watu wamefunga qiyamu laili mpaka leo, na qiyamu laili haihitaji mambo mengi ahiba. Hata rakaa tatu wewe ukisimama saa 10 kabla uende alfajiri saa 10 pale tayari umepata ile qiyamu laili.
Kwa hivyo sijui dakika kwisha, tusizidi hapa basi, insha Allah taala tutasimamia hapa. Katika jalsa itakayofuatia tutakuja kuendelea majlisu sabi. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsan. Pengine labda kuna swali moja mawili tufunge, hatuna. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la daynan illa qadaytahu wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu.
Hii ni ANNISAA TV.